Kuna mtu uko hapa karabasanda rabakoria. Ninaona kuna fedha nyingi ambazo unataka kuzichukua mahali, lakini zinazuiliwa. Sijui kama ni mkopo ama umeahidiwa fedha, lakini zinazuiliwa. Zinazuiliwa. Aya, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachia, achia. Aya, achia, ziachie. Wewe uliozishika ziachie hizo pesa. Ziachie hizo hela, ziachie hizo pesa. Nasema ziachie. Ninaona ni unafiki tu, maneno ya kinafiki tu yamnazuia. Ni unafiki tu ambao umefanya mzuie hizo hela. Haya, anza kuziachilia. Hamtakuwa na amani, hamtakuwa na amani mpaka mziachilie. Ninatamka haya, achilia hizo fedha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, ninatamka fedha zikujilie kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Shanda la bakoria. Natamka fedha zikujilie.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Shukuru Mungu kila mmoja sasa. Mungu amewaona.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Baba, nimekuja hapa hivi muda sio mchache ukaniombea.
Ndio mwanangu.
Ukasema kuwa kuna fedha nazihitaji mahali na sijapata.
Ndio.
Sasa hivi nikiwa nimekaa pale nimetumia muamala muda sio mrefu.
Umetumia muamala. Mpige Yesu, mpige Yesu makofi. Muamala wa kiasi gani mwanangu?
Nimetumia 400,000 ambapo ilikuwa imebaki kutoka kwenye milioni 2.
Umetumia 400,000 kutoka kwenye milioni 2.
Ndio.
Wamekupunguzia 400,000.
Ndio.
Baada tu ya kuombewa. Sasa ungempigia Yesu makofi ya shangwe. Haya ya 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 ya. Nikasirike nisikasirike. Nikasirike nisikasirike. Hayo ni matendo makuu ya Mungu aliye hai. Hebu onyesha hiyo message ya muamala. Izoom vizuri kwenye nani pale. Hivi ujiulize swali. Watu hawana time ya kumlipa, ya kumpa pesa zake. Baada ya maombi tu wanaguswa kurusha mzigo.